Kuna kitu nilikuwa sijakiongelea, labda unaikumbuka Homa?
Homa nasikia imekufa.
Homa imekufa.
Mara ya mwisho umefanya recap, tumeona recap, hatukuona tena Homa. Lakini Homa, what happened to Homa?
Homa haiwezi kufa. Homa haiwezi kufa kwanza. That is one. Lakini nataka nikukumbushe tu.
Moja kati ya vitu bora kabisa ambacho EFM na TVE waliweza kubuni, in fact TVE, ilikuwa ni kipindi cha Homa. Lakini umekiua kipindi cha Homa.
Homa kwanza ilikuja kwa sababu ya ile pandemic, lakini wakati wa corona, lakini pia ilikuwa ina mwendelezo, ina vitu vingi.
Ya wakati
Homa it has a lot. Ile ilikuwa ni portion ndogo tu, nafikiri nishawahi kuongea zamani. Ilikuwa ni sehemu ndogo sana. Lakini hata hivyo, tukirudi katika swala la wafuasi na washindani, Homa ilivyoanza, TV ngapi zilianzisha kipindi kama kile? Tukaanzisha Homa, zikaja Homa nyingine nyingi. Yeah, that shows you are the leader. You have to lead other people. Na tulivyoiondoa Homa, kwa sababu they don't know where we heading, na wenyewe wakaondoka. So tukarudi kwenye recap.
na tumefanya recap.
Na tukafanya recap. Zikaja recap nyingine pia kwenye TV nyingine. Tulivyoondoa recap, tukazima Homa. Kuna kipindi kama kile kwenye TV yoyote? Hakuna.
Kwa hiyo ndo nataka kuzidi kuthibitisha kwamba
Bado napigia msumari, we are the leading. When you do things and other people follow you, nafikiri haihitaji kutumia nguvu kubwa sana. Na kama anachokiongea ni uongo, niambie wala bro nadanganya. Hatujaigwa na Homa, tumezima, hazijazimwa nyingine, na sasa tunazirudisha, utaona nyingine zinawaka.
utatueleza vizuri baadaye.
Lakini hebu niambie, katika hali ya kawaida kabisa, unapofanya kitu kizuri alafu akijapata mfuasi unajisikiaje?
Hapana, unajihisi kama umefeli kwa sababu jambo jema kuigwa, na wala sio jambo baya.
Kuigwa. Yes. Kwa hiyo
Kuigwa si kitu kibaya.
sio kitu kibaya. Na hata mimi siwasemi kwamba waache kuiga. In fact mimi napenda. Ila tu ukiwa unaiga ukumbuke huyu nimuiga ni kiongozi wangu, ananilead. Ukikuweka tu unakuwa unaweka na respect kidogo kwamba you get it. Mimi nafurahi sana.
Kwa hiyo
Nafurahi kwa sababu kimsingi Tanzania ni kubwa na watu ni wengi. Inawezekana nisiwafikie watu wote peke yangu. Kwa hiyo tunapokuwa na watu wengine wengi tunasaidia kuwasaidia watu wengine. Na kutolea mfano, katika falsafa yetu sisi tukifanya vitu vingi huwa tuna give back sana to society. Tushagawa magari ya Shikandinga, nakumbuka eh?
sana
Tushagawa bodaboda, tushagawa mafuta, tushagawa vyakula, tushafanya vitu vingi sana.
sana
Hii yote kwa sababu yule mtu tunayemlenga, mtu aliye chini anahitaji hayo mahitaji. Kwa hiyo inapotokea na media nyingine na zenyewe zinafanya hivyo hivyo sasa hivi, sisi tunafurahi kwa sababu tunajua hatuwezi kufikia watu wote peke yetu. Kwa hiyo inapotokea taasisi nyingine inafuata kile unachokifanya, sisi kama tungefikia watu 500 na yeye akifikia 500, hawawi 500 tena, wanakuwa 1000. Kwa hiyo mimi sishangai nikiona watu sasa wanagawa mafuta. Tena I don't, yani unafika jamaa wanaiga sana, sawa, lakini wanadumisha.
kwa dhamira
Ni dhamira na dhamira inaendelea, lengo linaendelea kukua. Kwa hiyo mimi bado nawasisitizia ndugu zangu ambao mnafuata sisi tunachokifanya, msijisikie vibaya. Just appreciate kwamba hawa jamaa wanafikiria zaidi yetu na wako juu zaidi yetu na wanachokifanya kizuri, acha tukiendeleze. That's it. Na mimi I feel good kuwa na wafuasi. I feel proud.
sawa sawa, na ndio gharama ya ukubwa.
Yeah.
Katika ukubwa huo huo wanasema wewe ni kijana ambaye umekuwa kabla ya wakati wako. Kwa maana gani? Kwa maana katika tasnia hii wewe umefanya vitu vingi sana mapema sana. Wewe umeanza kuwa kama DJ wa kawaida tu, ukapanda ngazi ya juu zaidi, ukawa mmoja kati ya DVJ wa awali kabisa. In fact ulikuwa the best, the first and the best.
The first.
Lakini ulienda mbali ukawa mmiliki wa klabu ukiwa kijana mdogo sana, na sasa unamiliki chombo cha habari. Kwa ufupi, una ukubwa tayari katika umri wako huo, na ujue una wajibu mkubwa sana hata kwenye tasnia ya muziki kama ilivyo, una wajibu mkubwa sana.
Kwa sababu umetumia muda wako mwingi na vinginevyo, kwa maana ya gharama na vingine mengi, kushape muziki hapo kufikia. Moja kati ya wadau ambao wamefanya kazi kubwa sana kufikisha muziki na tasnia ya burudani kwa ujumla hapa, wewe hapa. Hebu leo uongee kama mdau ambaye una interest, uongee kama mdau ambaye una wajibu. Unaonaje mienendo kwenye muziki kama ulivyo peke yake, kwa jinsi ambavyo wasanii wetu na mambo ambayo yanaendelea? What is your take and what do you have to say?
Swali zuri, lakini mi naona mienendo ya muziki au vitendo ambavyo vinafanywa kwenye muziki vikiendelea, tasnia tunaipoteza. Na hii naomba niongee kwa uchungu sana. Wapo watu wengi sana walijitoa kwenye hii tasnia ya muziki, wengi sana, na haikuwa rahisi. Mwanzoni kabisa wazazi wetu au kaka zetu walikuwa hawataki vijana wengi tujihusishe na muziki. Mimi ni mmoja katika watu ambao nimepata shida sana kuconvince familia yangu kufanya hicho ninachokifanya, kwa sababu dhana iliyokuwepo ni muziki ni uhuni, muziki tabia zetu ni mbaya. Nadiriki kusema wapo watu wamepigania sana mpaka kuaminisha wazazi na ndugu zetu kuamini kwamba muziki si uhuni. Kwanza kamention watu wachache tu hapa. Unajua effort ya Master J. Hebu niambie Master J sasa hivi akiona vitu kama hivyo anaumia kiasi gani? Mtu ambaye alikuwa anakesha studio 24/7 kuandaa wanamuziki. Na by then ilikuwa hailipi. Hawakuwa wanapata kitu cha maana zaidi ya kutengeneza legacy tu ambayo wanahitaji hiyo legacy sasa hivi. Lakini leo anaona kwamba ile nguvu zangu na akili zangu zote ambazo nilikuwa naziweka pale chini, haya ndo matunda. Unamkumbuka Enrico? Soundcrafters. Yule mzee alidiriki nyumba yake kuigeuza kuwa ndo studio. Unaenda nyumbani kwake kumejaa wasanii sijui kama soko gani, na ni wasanii ambao walikuwa wanarekodia bure. P-Funk. P-Funk sidhani kama alikuwa na maisha mengine zaidi ya muziki. Yaani ukienda hapa nyumbani kwake ilikuwa ukitoka nje kama kuna concert. Ukiingia ndani kuna watu, nje kuna watu. Hebu niambie leo yule jamaa anaumia kiasi gani anapoona hizo effort zake zote zimepotea. Sisi tulikuwa tunakatazwa hata ukisikia tu unazunguka na kijana ambaye ana rap. Ushaanza kuwa uhuni. Sasa tumepambana, tumepigana kwenye njia zote za maumivu, hela, jasho, akili, kufikia hatua mziki sasa hivi ni biashara ambao wao inawatengenezea hela. Sasa baada ya kuitengeneza, kuifanya biashara, tunataka kurudi kule nyuma kuwaaminisha wazee kwamba walikuwa sahihi, kwamba mziki ni uhuni. Sasa hivi imefika point mziki huu huwezi kwenda bila kufanya matukio mengine ya kawaida. Unamkumbuka Daz Baba? Unakumbuka wimbo Umbo namba 8? Aliimba na Fid Q.
Uko vizuri kabisa.
Unakumbuka ulikuwa wimbo mkubwa kiasi gani?
Giant.
Alifanya kitu gani cha ajabu cha kujidhalilisha ili wimbo mkubwa? Unakumbuka?
Hakuna kitu, hakufanyi chochote cha ajabu.
Alishia kumtukana mtu yote?
Hata siku moja. He was a very humble guy. He's a very humble guy, by the way.
Unamkumbuka Piko?
Sana.
Kikongwe? Alishafanya tukio gani ile mpaka wimbo kwa mkubwa? Feruzi?
Yupo.
Unakumbuka wimbo wake Starehe?
Na Professor J.
Na Professor J?
One of the biggest songs ever.
Unamkumbuka Professor J na wimbo wake wa kwanza kabisa Mansap?
Sio mchezo.
Wimbo ulikuwa unaimbwa kuanzia na watoto, wazee na vikongwe. Alifanya tukio gani la ajabu?
Naam. Sasa unataka kusemaje hapo?
Nachotaka kusema tuache kufanya vitu vingine vya ajabu kwa sababu ya kusapoti mziki. Tufanye mziki mzuri. Mziki una uwezo wa kusimama na una uwezo wa kukupeleka kokote unakotaka kwenda bila kuchanganya na mambo ya ajabu.
Yaani muziki unasimama kama wenyewe.
Kama ulivyo, tusitafute tena, tusiwape wazee wetu maneno ya kwamba tulisema tangu zamani, ndio maana tulikuwa tunakataa, kwamba tulikuwa tunajua huu ndio mwisho wenu. Tusiwape hayo maneno.
Ukisema wazee unamaanisha serikali na watu wengine ambao ni wadau wakubwa kwenye au unamaanisha wazee wazazi?
Yes, yes, yes.
Na nataka nimnukuu Mheshimiwa Waziri, alisema akichukua hatua kali tusiende kumwambia apunguze hatua, siwe asamee, tusiende kumlalamikia. Tunachukua nafasi hii kumwambia Mheshimiwa Waziri, nazungumza naye sana, hata kwa njia ya simu pia nimempigia simu nikamwambia kwamba tusisubiri mpaka hali iwe mbaya ndio tuchukue hatua. Hatua inatakiwa ichukuliwe sasa hivi. Wako vijana wana interest ya kuingia kwenye huu mziki. Tusipoweka maonyo, tusipoweka hatua kali sasa hivi, hao vijana wanaoingia wapya wataingia wakiyabeba na hayo mengine. Tunaelewa vizuri?
Kuna vijana wanaokuja huko nyuma wanaamini kabisa bila kiki haiwezekani.
Wako vijana wanajiandaa sasa hivi kwenda kwenye mziki. Time yake ikifika ataanza kwenda na kiki, afu ndio ufuate mziki. Wakati sisi tunataka mziki, hatutaki kiki. Ikiwezekana tutofautishe kati ya BASATA na serikali. Wakati mwingine tunabebesha BASATA mzigo ambao sio wa kwao. Unakuta ni issue ya criminal, tunaiangalia BASATA. Criminal ni criminal. BASATA, they have nothing to do with the criminal issues. Ukifanya kitu ambacho kinahusisha criminal, kuna tasnia, kuna taasisi ambazo zinahusika na criminal, zifanye kazi yake. Kwa trend tunaoenda nayo, tunakwenda kutengeza wasanii wa ajabu sana tusipoamka sasa hivi. Na kwa bahati mbaya sisi ambao tupo kwenye hii tasnia muda mrefu tunajua madhara yake. Unakumbuka wakati Mr. Nice na Dudu Baya walikuwa na vitu kama hivi,
Ilitokea mara moja nchi ilisimama. Nachokumbuka mimi, nchi ilisimama, ilikemewa sana.
na hiyo ndio ilikuwa downfall ya Dudu Baya na Mr. Nice. Kwa hiyo hata sisi washikadau na wapenzi na mashabiki tuwakatae. Mtu ukiwa analeta mziki na mambo ya ajabu, weka mziki wake pembeni, mweke pembeni, tu focus na wasanii wengine. Tutakuja kuwakuta sasa mpaka kina mama yetu akina Khadija Kopa ambao sisi tunawajua wakifanya mziki miaka nenda rudi, hawajui kufanya tukio lolote na bado yupo kwenye game mpaka leo. Tumuone mtu ambaye sio mwanamuziki kwa sababu hana kiki. Unataka Khadija Kopa afanye nini? Eh? Unataka sasa hivi Asha Baraka na timu lake lote lile la Twanga Pepeta afanye nini? Alikuwa afanye kiki na alikuwa anafanya mziki na alikuwa amekaa kwenye game muda mrefu. Tukemee. Sisi mashabiki pia tunachangia sana.
Na sasa unafanya nini ukiachilia mbali kusema tu? Kuna hatua zote ambazo unadhani unaongea na wadau au una chochote unaweza kufanya kuhakikisha kwamba ili jasho lako lisipotee kama unavyosema, na mifano ya watu ambao unasema wameweka damu na jasho kwenye hili jambo, sababu mziki ukipotea na tasnia yote inapotea,
Yeah, in fact kama sisi, mimi naumia zaidi kwa sababu mimi investment yangu niliyoifanya nimeifanya kwenye tasnia ya habari na sanaa. Kwa hiyo kwa namna nyingine kuna wakati najiuliza au nilifanya makosa kuwekeza kwenye hii tasnia. Sababu huwezi kufanya investment kama hii alafu partners wako ambao unafanya nao kazi kila siku wanafanya kazi kwa kiki. Si ndio? Lazima ujiwe sasa mara mbili. Kwa hiyo mimi, sisi kama taasisi na mimi personally ambao nimepigania mziki, nimefanya mambo mengi sana kwenye huu mziki, kuanzia kuwa DJ, clubbing, event, maisha yangu yote nimepigania mziki, naikemea 150%. Haikubaliki.
na uko tayari kufanya ndani yoyote ya uwezo wako kufanya lolote.
Na niko tayari kufanya chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Wale ambao nawafika, wasanii ambao nawafikia, nawaambia. Na wale ambao siwezi, vyombo husika naongea navyo. Kwenye hizi ambazo vitu vimeendelea hapa juzi juzi, mimi nimeongea na waheshimiwa wote. Naomba tafuteni njia kuwasaidia hawa vijana. Tafuteni njia kuwa
Haya yanayoendelea majuzi hapa hajakuvutia kabisa.
sijapenda. Na sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye amesweat kwenye hii tasnia anafurahishwa na hilo. Na uhakika hakuna. Nina uhakika hata serikali yetu pia haipendi, kwa sababu mtu ambaye yuko nje ya Tanzania hasemi mwanamuziki fulani Tanzania, anasema Tanzania. Kwa hiyo ni sura ya nchi. Kenya hawamuaddress msanii individual, wana address tasnia ya muziki Tanzania.
Kwa hiyo serikali haiwezi kufurahia. Post yenyewe inajieleza hiyo. Ruge ni mtu ambaye alikuwa anaongea sana na mimi, tulikuwa tunaongea sana, na ukiangalia kwa makini sana hiyo, ukisoma kwa makini ukaichambua, inasema alikuwa ananipigia simu na kunipongeza kwenye kila jambo. Sasa ilifika muda wakati naendelea na ujenzi hapa, kuna time unahitaji kuongea na mtu ambaye yupo katika tasnia au yupo katika, anaelewa zaidi kile unachokifanya. Unahitaji tu ushauri sometime, au hata kukuambia tu hapo kama umefanya vizuri sana mpaka umepitiliza, au ikisubiri, just somebody ambaye anaelewa industry vizuri. Kusema za kweli, nikumbuka hiyo siku Ruge. Nikasema na uhakika angekuwepo angeshanipigia simu. Kama alikuwa ananipigia simu kwenye birthday party, birthday ya EFM ya mwaka mmoja, anakupigia simu, anakupongeza, anakuambia hongereni sana, kazi nzuri, kazeni buti, tutafika kwa pamoja. Kama alikuwa ananipigia simu hata nikifanya usajili wa mtangazaji, hivi unajua ndio siku nimekuhamisha kutoka kule kuja huku, yeye alinipigia simu. Akaniambia hiyo that's a good move. Sijui kuambia hiyo. Kwa hiyo kama aliweza kufanya hivyo, kwa nini asingepiga simu leo kaniambie hongera kwa maendeleo uliofikia, au hongera kwa jengo zuri, au huenda angekuja kabisa, na uhakika angekuja. That was a reason. Nakumbuka hata katika mazungumzo yetu ipo kuna kipindi aliniambia mimi siogopi kukupigia simu, siogopi kukupongeza na siogopi kuwasiliana na wewe, kwa sababu unachokifanya na mimi ninachokifanya ni kitu kimoja, kile katika milengo tofauti. Nashangaa kuna watu wanakuambia unashindana na sisi. Sisi hatuwezi kushindana na wewe kwa sababu unachokifanya na sisi tunachokifanya ni vitu vinavyofanana katika njia tofauti. Lakini hebu angalia, kuna kitu chochote unachokifanya ambacho sisi tunakifanya? Kimsingi no, kwa sababu sisi kama EFM njia yetu tulikuwa tunaipita tofauti kabisa, havifanani.
Yaani vilikuwa havifanani.
Kuna kitu chochote ambacho unakifanya sisi tunakifanya? By then of course it was yes, hakuna. Akanambia siku utakayoona unafanya mambo yako ambayo umeabuni mwenyewe, afu ukaona kituo chetu au vituo vingine vinafata, manake hapo sasa tunashindana na umeshatushinda.
Ala?
Yes. When you see mtu anaamka anafanya exactly what you're doing, kituo kingine au media house nyingine, yani hapo ushakuwa mshindani na umeshamshinda, amekubali kwamba mimi uwezo wangu kufikiria umefika hapa, siwezi kufikiria zaidi na sijui chochote huko mbele cha kufanya, kwa mimi naokota hiki ambacho jamaa anaendelea kufanya.
Kwa maana kituo kingine au media house nyingine ikianza kufuata njia zako ndio ujue umeweza kuwa mshindani sana.
Na by doing that, huyo mtu hawezi kuwa mshindani wako, anakuwa ni mfuasi moja kwa moja.
Kwa hiyo ina maana wewe wakati unaandika ile ilikuwa kikubwa kabla kufika hapo ni kwamba uliona kabisa kwamba kuna ombwe, vacuum kubwa sana kwenye industry kwa maana ya competition. Ndio ilikupush kuandika ile message. Maana ukiangalia message unaona kabisa kama ni mtu ambaye analalamika kwamba hakuna ushindani wa wenye tija katika industry. Was that the motive ya ile
Yes, ushindani wa tija ni upi? Ushindani wa tija ni ule unapokuja jambo la kitaifa, mnakutana, mnalifanya wote kwa pamoja. Inapotokea janga lolote ambalo linatuhusu, tunakutana. Inapotokea jambo lolote la kwake au la kwangu, tunapigiana simu. Mfano, kampeni za mwaka 2015, by then sisi ndo tulikuwa tuko wa moto sana, tuna mwaka mmoja tu kwenye game. Lakini time ilipofika tulipigiana simu tukakutana,
Ukashirikiana.
tukashirikiana kufanya kampeni za Mheshimiwa Magufuli.
Ah, kweli eh?
Na tulikuwa tunashinda kwenye ofisi moja. Watu walikuwa hawajui.
2015?
Yes.
Kweli?
Yes. Na hata ilipotokea ile kashikashi ya wao kuingiliwa na kiongozi kwenye ofisi yao, mimi niliongea naye kwenye simu na mpaka kwenye interview yake alitaja kwamba nashukuru hata mdogo wangu Majia amenipigia simu kunipa pole, na yeye pia hajapenda hii kitu.
Ni kweli.
Nakumbuka.
Nakumbuka.
Kwa hiyo ina maana si ule ndio ushindani wa kweli. Mnapo compete kwa sababu ya kukuza industry, mna compete. Inapokuja kwenye swala la maendeleo la tasnia au la serikali au la mtu individual, mnashirikiana. Sasa hiyo kitu sasa hivi niambie nani anafanya sasa hivi? Mtajie tu mtu mmoja ambaye unahisi kwamba huyu ndo mshindani wa kweli, mtu ambaye unajua mnashindana kibiashara lakini sio personal.
Mimi sijui.
We never be personal.
Sasa hivi vitu vinaenda kipersonalize zaidi. Inafika point hata kama tunaogopa hata kukaa sehemu moja kula pamoja.
Kama unawezekana chochote kikatokea. Hajafika huku bwana.
I don't know, but I miss that. I miss that moment.
Ndio. Kwa hiyo uliposema kwamba aliposema kwamba siku ukiona unafanya kitu alafu sisi tunafanya, then ujue tayari wewe umekuwa mshindani. Unataka kusema nini?
Yes.
Maana nataka nilikusimamisha kidogo hapa. Hebu tuanzie hiyo kauli. Hiyo kauli unaiongeleaje leo?
Naiongelea kwamba kama alitabiri baada ya muda fulani utafanya vitu ambavyo media zote zitatamani kuvifanya. Na ndo kilichotokea sasa hivi. Nakutolea mfano.
Hebu tueleze vizuri.
Sisi ndio tulikuwa wa kwanza kuanzisha kipindi cha michezo asubuhi kwenye radio.
Ni kweli.
Na haikuwa kazi rahisi. Haikuwa kazi rahisi ndani kwanza wenyewe kwa wenyewe kushauriana mpaka kukubaliana. Tulikuwa tunapinzana wenyewe kwenye ndani ya jengo. Hata tulipokubaliana, tulivyoipeleka kule nje na yenyewe pia watu wakaitazama tofauti kwamba hawa jamaa vipi? Michezo asubuhi. Tulikuwa tunahisi mnaleta upinzani kwenye game, lakini kwa staili hii hapa, hapo upinzani tena hamna. Wako ambao walikuwa wananiweza walinifuata bila kuniogopa, straight face to face. Badilisha haraka sana hapo unapotea.
Eh?
Yes. Lakini hapo tunapoongea sasa hivi, hebu niambie redio ngapi zimeseti kipindi cha michezo asubuhi?
Zote.
Tena zingine zimeenda mbali zaidi, wakaona hata kuweka tu kipindi hapo asubuhi haitoshi.
In fact nyingine wanaamka kabisa na michezo.
Yes. Sasa hiyo inamaanisha kwamba tumechange game ya media, na sasa hivi sisi ndo tunafuata, tunaangalia tunachokifanya ili wengine wafanye. There is no way mtu akakufuata unachokifanya if you are not a leader. Kama ufanye kitu bora kuliko mtu yoyote, mtu aweze kufuata unachokifanya. Kwa hiyo maana yake kwa lugha hii sisi ndo wakali wa hizi kazi.
Kwa ndio ukaanza kumkumbuka. Kingine?
Cha pili, mziki wa Singeli.
Ah, Singeli.
Singeli music ni mziki ambao sisi tuliuanzisha na haukuwa na mtazamo mzuri sana, mapokeo mazuri sana wakati tunaanza. Tulishasemwa sana, tulishaambiwa nyimbo gani hizo. Ni nyimbo ambazo tunazipiga alafu huwezi, you can't be proud in front of people. Kwa sababu wengi wao watasema, ah, toa hiyo. Lakini angalia sasa hivi, radio gani ambayo haipigi Singeli? Na wapi unaweza kusikia mziki wa Singeli alafu usione image ya EFM? Hebu angalia shughuli gani sasa hivi inafanyika kubwa ambayo haina mziki wa Singeli. Hata shughuli za kitaifa kubwa.
Nimeona kwenye kampeni bwana. Kwa bahati nzuri, bahati yote ile nilishuhudia wakati wa kampeni wasanii wa Singeli walishine sana kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi.
Yes.
Niliona.
Tena katika wasanii ambao walikuwa wanafurahisha zaidi, Singeli alikuwa anafanya vizuri. Hata Mheshimiwa Rais aliweka endorsement yake, aliona hii lazima nisimame nicheze kidogo.
Bwana alicheza Singeli bwana.
Sasa hicho ni kitu cha pili ambacho kwa nia njema tu sisi tunafurahia watu wengine wanavyofanya, lakini huwezi kufuata kitu au kufanya kitu ambacho sio bora, na kitu chetu hakiwezi kuwa bora kama sisi sio bora. Sio, unaelewa vizuri?
Na kusikiliza vizuri sana.
Yaani huwezi ukasema EFM sio bora, lakini kitu kinachofanywa na EFM ni bora unakiiga.
Kwa hiyo ukaanza tunashuhudia leo Singeli inapigwa. Kingine labda nini?
Kingine, Uswahili. Neno Mswahili ni ile crew ya watu au wasikilizaji ambao sisi tulikuwa tunawatafuta. Kulikuwa na gap, wazungu wasema kulikuwa na unserved, ambazo media nyingine zote walikuwa hawadili nazo. Yule mtu ni mtu hali ya chini zaidi. Kulikuwa na watu wa chini ambao walikuwa wanasikilizwa kidogo, lakini wa chini zaidi walikuwa wasikilizwi. Sisi tukawapa wale, tukawa brand ni Waswahili.
Yaani uliamua kuingia mchangani mwenyewe.
Yes. Lakini leo hii watangazaji na redio ngapi wanajiita Waswahili?
Mwanzoni ilikuwa ni kuitwa Mswahili mchangani, ilikuwa tunajisikia vibaya sana. Ilikuwa kama inatumika kama kunyanyapaa hivi.
Hiyo ilikuwa ni kama techniques za kudimore. Kutudimore. Kumbuka tumeingia kwenye game, tunataka mpinzani wako ambaye ana akili zake timamu anatafuta njia ya kukuumiza bila kusikia kama anakuumiza. Kwa hiyo tukapewa jina Mchangani, tukaambiwa redio Visingeli. Kwa hiyo hili ni kwanza wanataka kuondoa trust kwa wasikilizaji, hiyo ya kwanza, lakini pili wanakuweka mbali na brand. Kwa hiyo brand kubwa zinaogopa kujiassociate kwamba kibiashara.
Wana biashara.
Sasa
Kweli ilikuwa inaumiza kibiashara ile.
You have to be very smart to understand that. If you're not smart.
Kwa ile kuitwa mchangani ilikuwa ni moja kati ya mbinu ya wapinzani kukutoa kwenye
Ya kibiashara, yes. Lakini kwa sababu sisi tulikuwa tunajua tunadili na watu wenye nguvu kubwa sana. Mswahili ana nguvu kubwa sana. Hatukuogopa na haikuturudisha nyuma. Na hata hivyo naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza wafanyakazi wenzangu wote wa EFM. Nyie mna roho ngumu. Kile kilikuwa kipindi kigumu sana. Lakini hamkujali, mkapambana na tumefanikiwa. Sasa hivi Mswahili ni neno ambalo hata wale ambao walikuwa wanatuita sio mchangani na wenyewe wanajiita Waswahili. Nimekuwa proud. Mtu ukikaa baa mtu akwambia, "Oh, mimi Mswahili bwana." Ni kitu cha kawaida sasa hivi. Wakati zamani ilikuwa inaonekana kama ni kejeli fulani. Sasa hivi vitu nilivyokutajia vichache tu ni vitu ambavyo kimsingi vinaashiria kwamba sisi tunafanya vitu vingi na vinaigwa. Ipo swala nyingine la matamasha ya bure.
matamasha ya bure. Kiukweli ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaleta changamoto sana.
Matamasha ya bure bwana, ilifika muda mpaka tukasema sasa tunafanyaje? Lakini kama nilivyosema hapo awali,
Yaliongelewa sana. Hebu tukae kidogo hapa. What was in your mind?
hebu niambie,
Maana sasa hivi unajua kuna matamasha ya bure mengi. Nini kilikusukuma kufanya matamasha ya bure? Hili swali hujawahi kulijibu kwa ufasaha.
matamasha ya bure tuliifanya kwa maksudi na hatukuifanya kwa sababu ya kiushindani. Tuliifanya kwa sababu ya huduma ya mtu ambaye tunamhudumia. Hebu niambie yule kiduku, dereva wako bodaboda yule.
Kiduku. Bwana Kiduku unamjua kumbe.
Hebu
Kiduku umetajwa bwana.
Kiduku yule umwambie na kuletea show Tanganyika Packers kiingilio shilingi 10,000.
Utamuua yule.
Hebu niambie akusanye shilingi ngapi ya kula, ya kupeleka kwa bosi wake, akusanye na hela pia ya kuja kulipa kiingilio mlangoni. Sisi tukasema huyu mtu ambaye tunamtarget sisi Kiduku, uwezo huo kulipa shilingi 10,000 hana. Lakini sisi katika core element zetu kuna sehemu pale entertainment.
Ndio, burudani.
Sawa, burudani iko pale. Kwa nini tunaiuza kama ni huduma? Kama habari tunaitoa bure, tuna empower bure, tuna educate bure, kwa nini tuna entertainment kwa hela?
Kwa ndio yuko motive.
Yes, tukasema hapana, hawa watu tuwapelekee burudani ya bure kwa sababu kwanza hata uwezo wa kulipa hawana. Lakini pili, sisi kwetu ni huduma. Lakini ukiachilia hivyo, yako makampuni yenye dhamira nzuri kabisa yanaweka hela kudhamini hizi shughuli. Tunawashukuru sana Telecom, tunashukuru sana Beverage, makampuni mengine yote ambayo mara nyingi sana mnajitoa kutusaidia na kusapoti shughuli zetu na kazi za wasanii wetu. Kuna kila sababu wakijitoa na sisi tuwape nafasi na wao wapate kitu kidogo. Tukichaji mlangoni, tunawadhulumu hawa wadhamini wetu.
Ndio. Kwa maana gani?
Na wenyewe pia ni wafanyabiashara. Anapoweka kisenti kidogo kuendesha shughuli, mara nyingi unakuta kama beverage anaweka baa kule ndani, wanaweka product kule ndani, anategemea na yeye kidogo apate. Mimi nikimchaji kiduku shilingi 10,000, akiingia ndani yeye anakula mziki mwanzo mwisho mpaka anaondoka. Na wakati mwingine anakuambia, "Oya, nyumba yetu hapana." Hata muda kusema subiri kidogo dada baa, hana. Kwa hiyo yule mdhamini ambaye ameweka hela umemdhulumu, hawezi kuuza tabia moja. Ndio unakuta kwamba je, bwana mnajaza watu wengi lakini revenue hakuna. Sio revenue hakuna. Yule shabiki yetu aliyokuja uwezo wake ni mdogo. Akilipa mlangoni hawezi kufanya purchase nyingine yoyote ndani. Kwa hiyo na hili swala ilikuwa lazima tuliangalie. Kwa hiyo sisi bwana tunabaki katika core element. Sisi tunatoa burudani, tunaelimisha, tuna empower, tuna entertain. Wewe ambao umedhamini, sisi tunakuachia jukumu la kucollect revenue yoyote pale ndani. Kama ni Telecom, weka mechanism zako za kucollect. Kama ni beverage, weka mechanism zako za kucollect, ili na wewe useme kabisa nimedhamini shughuli ya msanii fulani ambayo iliendeshwa na EFM, na mimi katika hiyo shughuli niliweza kuuza kiasi hiki.
Leo unajisikiaje? Kwa sababu unapozungumzia matamasha ya bure, una lipi la kusema kuhusu wengine?
Kwanza nafurahi. Unajua mara nyingi ukifanya kitu kizuri alafu mtu akakifuata, Nashukuru Mungu. Matamasha yote sasa hivi yanakuwa it's almost bure. Tamasha kubwa kabisa namba moja ambayo limelast for more than 10 years. Tumeshuhudia mara mwisho mfanya tamasha kwa shilingi 3,000, almost bure. Kwa hiyo ni matunda
Tayari fanyika kwenye taifa.
ilifanyika taifa. Hayo ni matunda makubwa sana ambayo lazima tujivunie, na kwanza tunawashukuru na kuwapongeza kwamba kumbe na nyie pia mmeona kwamba hawa vijana uwezo hawana. Lakini hata wasanii wakubwa ambao walikuwa wanachajisha mahela mengi, tumeshuhudia wanazunguka nchi nzima kwa matamasha bure.
Ni kweli?
Wakati mara ya kwanza sisi tulikuwa tunaonekana kwamba ubavu au msuli hatuna kufanya matamasha ya kulipisha. Haikuwa hivyo, sio ubavu. And you remember kabla hata EFM, me have been doing those big event huko nyuma.
Ni kweli.
Tushaleta wasanii wakubwa kina T-Pain, na tushafanya kiingilio shilingi 20,000 tukajaza pale Posta Ground. Tushafanya event moja ilikuwa ni akina Joe Thomas na kina Leaders. Tumefanya vitu vingi sana. Beenie Man tushamleta hapa, kiingilio shilingi 20,000, uwanja ulikuwa ni sold out. Kwa hiyo sio kwamba msuli wa kufanya eventi za kulipisha hatuna. Msuli huo tunao. Nipo kwenye hii biashara ya entertainment boss for more than 26 years. Hamna kitu ambacho sikijui. Lakini yule mtu ambaye tulikuwa tunadili naye tulishamwassess tukamjua kwamba huyu jamaa tusimlipishe, uwezo hana.
Kwa hiyo leo hii bure unaiongelea kwamba,
Ni kauli mbiu sasa hivi matamasha yote ni bure. Sasa hivi hamna mtu anaandaa tamasha akawa proud kutangaza kiingilio. Hata kama anatangaza kiingilio, atangaze kwenye tangazo.
kwa hiyo unaweza kusemaje kuhusu hii?
Tumefanikiwa.
Na mwisho wake itakuwa ni nini? Ni hivi hivi au unajua mwisho wake mwingine zaidi ya huu ambao tunaushuhudia hapa?
Mwisho wake nimejua mimi peke yangu. Afu mwisho sijashare hata na timu yangu hapa ndani. Najua where we are going. I know the vision. I have the vision, I have the plan. Najua tunatokaje, najua tunafanya nini na ni wapi tunataka tuende.
Na vipi kuhusu wadau wengine, wasanii na the so-called sponsors, are they happy?
Sisi kwa wale ambao tunafanya nao.
Kutokana from your perception?
Yes, they are very happy. Hivi utaniwa radha nikitaja kampuni moja, usije wakaniletea bili ya jamaa. Unaikumbuka Biko?
Sana.
Biko imekuwa kwa sababu ya matamasha bure. Sikuwa nafanya event na Biko ndio ilikuwa sponsor mmoja wapo. Walikuwa wao, sisi tulikuwa tunawaachia gate. Unaambiwa cheza mlangoni, ingia ndani. Event yetu ya kwanza sehemu Kirumba ilipasuka ile. Makadirio yao walioenda nayo yalivuka malengo. Kwa hiyo kifupi, they are very happy. Kwanza naomba niwashukuru tena makampuni yote sasa hivi yanasapoti shughuli zetu zote. Hatujawahi kwenda mtaani kufanya shughuli yoyote ambayo sponsor hajasupport. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Tunashukuru sana sponsors.
Sana sana sana. Falsafa wameielewa na uhakika wanafikia malengo yao, ndio maana wanasupport kwa asilimia kubwa
Na wasanii wamepokea vizuri.
sana.
Sio tena tunagombana kuhusu malipo.
Hapana, wenyewe wasanii na wenyewe pia tulikuwa tunawadhulumu.
Kwa maana gani?
Msanii anatoa nyimbo kali, inapigwa redioni sana na kwenye TV sana, lakini ukienda kwenye show unampa tu group la watu fulani hivi ambao wenye uwezo wa kulipa. Kumbuka yeye nia yake akutane na shabiki zake wote, aone ile vibe. Wewe ni shahidi, matamasha yetu sisi yanakuwa na watu zaidi ya 20,000.
Of course, inajaa sana.
Unaona jinsi gani wasanii wanaenjoy wanapokuta crowd kubwa na inakubali kazi yake. Kwa hiyo na uhakika wasanii wanaifurahia sana. Kwanza kama sasa hivi hapo nafikiri simu yangu mimi napiga kila siku, mzee vipi? Twende mtaani. Madi ananidai kila siku.
Anataka kazi.
Anasema sisi, yani ile show ni show ambayo mimi nikifika najua sasa tunafanya show. Kwa hiyo wasanii nafikiri yeye pia imewasaidia sana kukutana na washabiki zao, die hard fans ambao mara nyingi hawakuwa na uwezo wa kukutana nao kwa sababu walikuwa hawawezi kulipa viingilio. Sasa hivi wanaweza kuja Posta Ground. Tanganyika Packers ni sehemu ambayo sisi mara nyingi tukifanya haitoshi.